Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, nakusikia vizuri na tushaingia kwenye mitambo. Basi tungeanza inshallah programu zetu kwa maada.
Naweza kuendelea?
Nitaanza, nitakukaribisha inshallah.
Naweza? Sawa.
Naam, naam. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu na kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia ziwaendee ali zake na sahaba zake na wote watakaofuata mwendo wao hadi siku ya malipo. Ama baada ya hayo, ndugu zangu katika imani, tunayo furaha ya kukaribisheni mara nyingine tena katika vipindi vyetu vya Jumapili asubuhi majira ya Marekani, Canada na kadhalika, jioni bara la Europe na Afrika nyumbani huku. Naam, ndugu zangu, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taufiki na ikhlas kuandaa vipindi hivi. Leo kama tumewatangazieni katika matangazo yetu ya kila wiki, tunaye Sheikh Yahya Omar Mgeni kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Sheikh huyu ndiyo mara ya kwanza tunaye katika kipindi chetu hichi. Ni shekhe ambaye mashallah mimi binafsi ninamjua kitambo sana, miaka zaidi ya 20 nao 30, pindi nilipoingia katika mji wa Cairo katika nchi ya Masri 1994, huko ndo tulikutana naye mashallah, kama ngali bwana mdogo, na shekhe wetu mashallah alikuwa tumemkuta hapo, ndio bwana mkubwa wetu. Ni mengi ambayo tumejifunza kwake na tunaendelea kujifunza kutoka kwake, miongoni mwa elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjaalia kuichuma. Hivyo kwa sababu ndio mara ya kwanza tunayo kwenye vipindi vyetu, ningependa kumuomba kwa heshima na taadhima Sheikh Yahya Mgeni, kwa wale ambao labda hawasomfahamu wapate kumuelewa, atoe ni wasfu kidogo kwa uchache, kisha baada ya wasfu huo anaweza akaanza moja kwa moja mada hii ambayo tumewatangazieni insha Allahu taala. Naam, faddal majuran.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa jina mimi naitwa Yahya Omar Mgeni, ni Mtanzania, naishi Dar es Salaam na nimesoma Azhar kitengo cha sheria ya Kiislamu na nimemaliza pale mwaka 1996 na sasa hivi niko Tanzania nyumbani nafanya dawa na ni mwalimu katika Mahad Darul Ulumi hapa Dar es Salaam. Hii ndiyo labda naweza kusema jina langu na shughuli zangu kwa mukhtasar.
Naam, naam.
Baada ya hilo, ningeomba moja kwa moja niingie katika maudhui ambayo nimeiandaa katika halqa hii ambayo iko hewani sasa hivi. Lakini kabla ya kuzungumzia mada niliyokusudia, nitakuwa mtovu wa fadhila kama sintowashukuru hawa ambao walioratibu shughuli hii ya dawa kupitia mitandao kama hivi kwa ajili ya kuelimishana, kukumbushana, kufahamishana baadhi ya masaili ambayo yanaleta faida katika imani zetu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wao na sisi tunaowasilisha na wale wanaosikiliza, Mwenyezi Mungu atulipe katika wema huu tunaofanya na uongeze uzani wa mizani zetu za mema siku ya Kiyama bifadlillahi wa tawfiki.
Amin ya Rabbi.
Ndugu zangu, mada ambayo nimeiandaa nimeipa jina ya uelewa wa saikolojia kwa mwanamke katika ndoa kwa mtazamo wa Uislamu. Maudhui yangu nimeipa jina uelewa wa saikolojia kwa mwanamke katika ndoa kwa mtazamo wa Uislamu. Mada hii nimeichagua kwa sababu ya umuhimu wake na hali ambayo iko sasa hivi katika ndoa nyingi zimekutikana, zina changamoto nyingi, na changamoto hizo utakuta asili yake ni kutokuelewa saikolojia ya wale tunaoishi nao ambao ni wanawake. Sasa tumekuta talaka zimekuwa nyingi, tumekuta ugomvi mwingi katika ndoa kwa sababu ya ukosefu wa elimu hii. Kwa maana hiyo mimi nikawa nimeona niandae mada hii, na kwa ujumla kwamba mada hii ni pana sana, kwa sababu humo ndani inshallah kadri tutakavyoishi pamoja tutaona, tutaizungumzia katika sura tofauti tofauti. Tutazungumzia pia mambo yanayohusu talaka humo, tutazungumzia humo mambo yanayohusu maisha kwa ujumla ya ndoa, kuanzia kuoana mpaka kufa, mpaka mirathi pale panapo majaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ndoa ni ibada, lakini pia ni amana na ni ahadi, lakini pia ni ushirikiano wa kudumu baina ya mke na mume. Ndoa ni ibada kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi kuoa au wanawake waolewe, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Napopataka ni pale fankihu, oeni. Allah Subhanahu wa Ta'ala abadan hawezi kutuamrisha katika mambo ambayo sio ibada. Bila shaka analotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo muhimu, ni ibada ambalo tunalipwa kwalo. Na ndivyo ilivyo, mtu akioa au akiolewa anapata thawabu kwa sababu ni ibada. Lakini sio Allah Subhanahu wa Ta'ala tu, hata mtume wake salawatullahi wasalamuhu alayhi ameonyesha hilo alipowaambia vijana, ya maashara shababi man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Ukiangalia katika maneno haya ya mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia vijana kwamba enyi vijana, ambaye atakuwa ana uwezo wa kimali, uwezo wa kimwili kuoa, basi falyatazawwaj. Na hapa ndio mahalu shahid, hapa ndio mahalu shahid ambapo panapoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kutuamrisha sisi au kuwaamrisha vijana waoe wakati ndoa sio ibada. Bila shaka ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tendo hili kwa sababu ni ibada, na ni katika ibada tukufu sana, kwa sababu ndoa ndio inaojenga mwanzo wa jamii, mwanzo wa jamii. Na kama hakutakuwa na kitu hiki, basi tutakuwa sisi hatutofautiani na wanyama na viumbe wengine kama hao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anarudi pale pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha fankihu, yeye Mtume akasema falyatazawaj, na aoe, fa innahu aghaddu lilbasar, kwa sababu ndoa inamfanya mtu awe anafungika macho yake, macho yake yanapata stara, asiangalie vitu ambavyo vinaweza kumfanya asimwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yake. Lakini pia wa ahsanu lilfarji, lakini pia ndoa husaidia, manake hisnu, manake ngome, huitia tupu yake yule mtu katika ngome isifanye maasi.
Faman lam yastati, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo zaidi, faman lam yastati, na yule ambaye hatoweza kuoa, hatokuwa na uwezo wa kuoa kwa sababu ya kimali, lakini ana matamanio ya kufanya hivyo, fa alayhi bisawmi, basi juu yake afunge, fa inna lahu wijaa, kwa sababu kufunga kwake yeye kuna kausha yale matamanio ya kutamani vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviharamisha. Lakini ndugu zangu, pia tunakuta katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tazawwaju alwaduda alwaluda, tazawwaju alwaduda alwaluda. Naam, oeni wale wanawake wanaopenda tena wanaozaa. Fa inni mukathirun bikumul umama yawma alqiyama, kwa sababu mimi siku ya Kiyama nitashindana na nyimati nyingine katika wingi wa watu, na wingi wa watu huu sio tu watu holela, bali ni watu wanaomjua Allah subhanahu wa ta'ala, watu wenye maadili, watu wenye mwendo mzuri, na sio wale watu walevi washirikina. Kwa hiyo utakuta pia katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tazawaju, oeni. Hizi amri hizi hazikuja tu hivi hivi, zimekuja kwa sababu ndoa ni jambo tukufu, ni ibada miongoni mwa ibada tukufu sana. Lakini pia walikuja watu watatu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukumbushana. Walikuja watu watatu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akasema mimi nitafanya ibada mchana na usiku silali mpaka kufa kwangu, hivyo hivyo, imani imepanda mpaka imevuka mpaka. Mwingine akasema mimi nitafanya ibada tu, nitakuwa nafunga swaumu, sintoacha Ramadhani hiyo, ikiisha Ramadhani na nitaendelea hivyo hivyo, naye yule imani imepanda mpaka ikavuka mpaka. Mwingine naye akasema mimi nitafanya ibada na siowi, kwa sababu naona kuwa huku kunaweza kunichelewesha katika baadhi ya mambo. Imekwenda katika sura hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu wao akawaambia, hapana, mimi ni mcha Mungu zaidi yenu, lakini nafanya ibada na usiku nalala, nafunga na wakati mwingine nafungua, lakini pia naoa. Yakamtoka maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia wale watu, faman raghiba an sunnati falaisa minni, yeyote ambaye atakayekwenda kinyume, atakayepinga, atakayekanusha huu taratibu huu wangu mimi, mwendo wangu huu, falaisa minni, basi mimi na yeye tutakuwa hatuwe pamoja, yeye huyo mtu hatokuwa katika mimi. Maneno haya yanaonyesha wazi wazi kwamba ndoa, ndugu zangu, ni jambo tukufu, jambo takatifu, na kwa sababu hii tuna haja ya kulizungumza kwa kina ili kuonyesha ile heshima na taadhima ya ndoa hiyo. Lakini pia ndoa hupitiwa na hakamu tano zile. Huwa kuna wakati ndoa inakuwa wajibu kijana kuoa, lakini inawezekana ikawa sunna kijana kuoa, na inawezekana kuwa ni mubaha kijana kuoa, na inawezekana kuwa makuruhu mtu kuoa, na vile inawezekana kuwa ni haramu mtu kuoa iwapo kama atakuwa hawezi, hana uwezo wa kimali na kimwili, na pia ana imani kabisa kwamba akioa anaweza kumdhuru, kumpa madhara mwenza wake, basi kwake yeye inakuwa ni haramu kuoa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam Sheikh, karibu. Na simu imekatika.
Naam. Lakini pia ndoa ni amana, kama tulivyosema, ndoa ni amana.
Ndoa ni amana na ni ahadi, kwa sababu wanandoa wanakabidhiana maisha yao, heshima zao, utu wao, miili yao, hisia zao na hata mustakabali mzima wa maisha yao wanakabidhiana. Kwa hiyo inakuwa kama kila mmoja amechukua amana kwa mwenzake. Na Abi Huraira radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, istausu binnisa'i khaira fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llahi, mmewachukua hao kwa amana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wastahlaltum furujahunna bi kalimati llahi, na pia mmehalalikiwa furuji tupu zao zimekuwa halali kwenu kwa sababu ya neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana wakati wanapofungishana ndoa watu hawa anatajwa sana Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume, kuonyesha kwamba hawa ni mashahidi wa kile ambacho wanachokifunga. Ule mkataba wao wanaufunga wakimweka mbele Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni ahadi, kwa sababu pia wanandoa wanaanzisha maisha yao kwa ahadi nzito ya kuishi kwa wema, unaona, katika hali zote, katika hali za furaha, katika hali ya dhiki, kuaminiana, upendo. Haya yote wanakubaliana, wanawekeana ahadi wakati wanapofunga ndoa. Kwa maana hii, ndoa ni agano linalohitaji uaminifu, subira, heshima na uwajibikaji. Kuvunja ahadi na amana walizowekeana ni utovu wa nidhamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ametuamrisha sisi aliposema, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni mtekeleze amana kwa watu wake. Umemchukua mwanamke, huyo ni amana kwako wewe, basi tekeleza haki yake, majukumu yake, yale ambayo yanawajibika kwako kumfanyia yeye yatekeleze kama yalivyo, na kwenda kinyume ni kufanya khiana kwa amana uliyoichukua. Lakini pia ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi kutekeleza ahadi tunazoziweka. Wa aufu bil ahdi, katika suratul Isra aya ya 34 anasema wa aufu bil ahdi, wa aufu bil ahdi, na tekelezeni ahadi, timizeni ahadi. Innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi siku ya kiyama itaulizwa. Allah subhanahu wa ta'ala atatuwajibisha, atawawajibisha wale ambao wanaweka ahadi na hawazitimizi. Lakini pia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, izmanu li sita min anfusikum azmanu lakumul janna, nidhaminini kuyafanya mambo sita kwa nafsi zenu, mimi nakudhaminini nyinyi kuingia peponi. Katika yale mambo sita, mawili anasema wa aufu idha ahadtum, tekelezeni mnapoahidi, wa addu idha atumintum, lakini pia tekelezeni mnapopewa amana. Ndugu zangu, mambo haya ya ndoa wanaoyazungumza wakati wa kufungisha ndoa ni mambo yanaonekana kama ni mepesi, lakini ni mazito katika kuyalinda, kuyatekeleza katika maisha ya kila siku. Na tunapozungumza hivi tunajaribu kuhusiana, tunajaribu kusisitizana, tuwe waangalifu katika maisha haya, na sio tu uangalifu ndani ya ndoa, hata kabla ya kuoa mtu awe mwangalifu kumtafuta mwenza wake. Lakini pia tumesema ndoa ni ushirikiano kati ya mume na mwanandoa mwenzake. Ni ushirikiano wa mambo mengi, wanashirikiana katika mapenzi, wanashirikiana katika furaha, wanashirikiana katika huzuni, wanashirikiana katika hisia, katika fikra, katika maamuzi ya kujenga fikra. Kwa hiyo ukiangalia hapo utakuta ndoa sio jambo la kibinafsi binafsi, hapana. Mtu anapoingia katika ndoa basi inakuwa lugha ni ya pamoja. Sasa hii fikra ni yetu, hili wazo ni letu, tunajenga familia yetu, sio familia yangu. Na mambo maamuzi mengine mbalimbali yote yatatambulika kwa jina la sisi na sio kwa jina la mimi tena. Kwa hiyo wanandoa wanatakiwa wafahamu hivyo kwamba ndoa ni ibada, lakini ni amana na ni ahadi na ni ushirikiano wa kudumu na sio ushirikiano wa muda mfupi. Sasa Labda tuingie katika kile ambacho tumekikusudia kwamba saikolojia ya mwanamke katika ndoa kwa mtazamo wa Uislamu. Tukizitazama hadithi na aya mbalimbali katika Qur'ani, utakuta zinatufundisha saikolojia ya mwanamke. Angalia mfano hadithi hii, ndugu yangu msikilizaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istausu binnisai khaira fa innal mar'ata khuliqat min dhilai wa inna awaja ma fi dhilai alahu fa in dhahabta tuqimuhu kasarta wa in taraktahu lam yazal awaj. Akasema fastausu binnisai khaira. Maneno haya utakuta yanaelezea saikolojia ya mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema istausu binnisai khaira, maneno haya wanazuoni wameyatafsiri katika sura mbalimbali. Takeni usia, usianeni kheri kwa wanawake. Fa inna almar'ata khuliqat min dhilai, kwa sababu mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa inna awaja ma fi dhilai alahu, sehemu ambayo iliyopinda katika ubavu ni pale juu. Fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukijaribu kuunyoosha ule ubavu utauvunja. Wa in taraktahu, na ukiuacha, lam yazal awaj, utabakia kuwa umepinda vile vile. Fastausu binnisai khaira, basi takeni usia, usianeni, himizaneni kufanya kheri kwa wanawake. Hadithi hii haikuja kumponda mwanamke, kumtweza mwanamke, hapana. Imekuja kutufundisha sisi wanaume kujua saikolojia ya hawa wenza wetu wako vipi. Wana changamoto nyingi ambazo sisi hatunazo, na ndiyo maana walivyoumbwa, lugha imekuja kwamba wameumbwa kutoka katika ubavu, na ubavu wenyewe umepinda. Kwa hiyo ukitaka kunyoosha utavunjika, na ukiuacha utabakia vile vile. Hadithi hii imekuja kutufundisha kwamba sisi wanaume tunatakiwa tuiangalie hali ya mwanamke vizuri, na wala tusiwachukue, tusiwahukumu haraka haraka kutokana na changamoto wanazozipitia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, la yafruk mu'minu mu'mina, asimchukie mu'min, yani kwa maana asimchukie mume akamchukia mke, kwa sababu inkariha minha khuluqan, akichukia kwa mwanamke yule tabia fulani, radhiya minha akhar, anaweza kuridhika na tabia nyingine. Na ndivyo jinsi ilivyo unapokuwa na mwanamke akawa na tabia fulani, lakini unaweza kukuta tabia nyingine nyingi unaridhika nazo. Kwa hiyo lile ambalo umelichukia kwake lisikupelekee kumwacha, lisikupelekee kumwadhibu, lisikupelekee kumchukia na kitu kama hivi. Haya ni mafunzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama anajaribu kutuandaa sisi wanaume tumuoneje mwanamke. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waashiruhunna bilma'rufi, tendeaneni nao hao bilma'rufi. Na ndugu zangu, neno almaruf ni neno lina maana pana sana katika lugha ya Kiarabu. Maana ya wema ni linamfaa mwenza wake, lakini pia sheria inaoliona linafaa. Kumpiga mwanamke mpaka ukamvunja meno sio maarufu, kwa sababu hakuna mwenye akili salama anaona kwamba umefanya vema. Kumtukana mkeo, kumdhalilisha mkeo mbele ya watu sio katika maarufu, kwa sababu akili ya binadamu inakataa, kwa sababu ni mtu kama watu wengine. Pamoja na kuwa kuna baadhi ya makabila ambayo yako duniani, ukimwoa mwanamke bila kumchapa makofi, bila kumpiga vifuti, kumpiga vichwa, yule mwanamke anaona kama hapendwi na mke wake, lakini kwa ujumla hiyo ni shadhun, na shadhu daima haipimwi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema waashiruhunna bilma'rufi fa in karihtumuhunna, na kama mtawachukia hao, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Angalia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema na ikiwa kama mtawachukia, basi huenda mnaweza kukichukia kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kheri nyingi kwa huyo mwanamke mnayemchukia. Unaweza kumchukia mwanamke, kumbe yule mwanamke kama ongeza naye engetoa mwanazuoni mkubwa akaifaa jamii, akamjua Allah subhanahu wa ta'ala, akamjua mtume wake. Faasa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ndugu zangu, haya mafundisho haya ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume yanatuelekeza katika muamala mzuri na wanawake. Aliposema waashiruhunna, kama tulivyosema, neno almaruf ni neno lina maana pana, likiwa limekusanya aina zote za wema ambazo unatakiwa unaozijua na usiozijua zinafahamika kisheria, basi umtendee mke wako. Ndugu zangu, kuelewa saikolojia ya mwanamke haitoshi. Kuelewa saikolojia ya mwanamke haitoshi, lakini kunahitajika pia tuzifahamu changamoto ambazo anazozipitia mwanamke. Zinaathiri baadhi ya tabia, zinaathiri baadhi ya muonekano ambao mwanzo ulimuona hivi, sasa kunatokea mabadiliko. Miongoni mwa changamoto hizo, ndugu zangu, mabadiliko ya homoni kwa wenzetu wanawake. Mabadiliko ya homoni kwao yanapelekea mwanamke kusikia maumivu, anasikia uchovu, anasikia hasira, anasikia huzuni, msongo wa mawazo na vitu kama hivi vinatokea kwake. Sasa unaweza kumkuta kakasirika, unaweza kumkuta tabia yake imekwenda kinyume kwa sababu ya mabadiliko ya homoni, ambao sisi wanaume haiko hivyo. Lakini kuna kipindi cha kuingia katika siku zao, wanapokuwa katika siku za hedhi, kuna mabadiliko pia. Na haya tunayoyazungumza, changamoto hizi sio kwa wanawake wote, na hawako katika watira moja, yani hawako katika mstari mmoja. Kuna wengine wako hivi na wengine wako hivi. Kipindi cha hedhi mwanamke anawezekana akawa na hasira, akawa na msongo wa mawazo, akawa na chuki, akawa na furaha na vitu kama hivyo. Lakini kipindi pia cha ujauzito, hizi ni changamoto ambazo wenzetu wanapitia na ni za kimaumbile na sio kwamba wanabuni wenyewe. Unaona, wanapokuwa katika ujauzito mwanamke pia huwa anaingia katika misukosuko mbalimbali. Kwa wale ambao wameishaishi na wanawake wanaona changamoto wanazozipitia. Lakini pia changamoto ya kujifungua, mwanamke anapojifungua pia huwa anapitia mabadiliko fulani kutoka hali kwenda hali nyingine. Lakini pia katika kipindi cha kukoma hedhi yake mwanamke anakuwa na mabadiliko ya kitabia. Lakini afya ya uzazi pia tunaona kuna mambo hapo yanapatikana. Afya ya uzazi ina athari katika maisha na katika mawazo na katika akili ya mwanamke. Ndugu zangu, changamoto hizi huleta athari kubwa katika hisia na akili za mwanamke. Kwa hiyo sisi kama wanaume tunatakiwa tuwe makini katika kuyajua hayo ili tuweze kutaamali nao bil maarufi, kwa wema. Katika saikolojia ya mwanamke, ndugu zangu, tunaona kwamba mwanamke ana mambo anayoyahitaji kwetu sisi kama wanaume, wanandoa wenza wao katika maisha. Mwanamke anahitaji upendo, anahitaji heshima na anahitaji kuthaminiwa. Anapenda apendwe, aheshimiwe na pia kuthaminiwa, na ni mambo ya kimsingi. Hakuna hata mnyama, unapokuwa na paka wako nyumbani, unapokuwa unamkirimu anakupenda, utaona anakuja anapanda juu ya mgongo wako, anapanda juu ya miguu yako kwa sababu unampenda. Lakini ukishika gongo unampiga, utaona hata yule paka sasa atakuwa anapita mbali kwa sababu haoni upendo kutoka kwako. Mwanamke anapenda upendo, lakini pia anapenda aheshimiwe, anapenda heshima, aheshimiwe mbele ya watoto wake, aheshimiwe mbele ya jamii. Lakini sio busara, sio hekima kumtukana, kumdharau kwa maneno au kwa matendo mbele ya watu au mbele ya watoto. Lakini pia anapenda athaminiwe, akitoa ushauri uzingatiwe. Haya anayapenda mwanamke. Sasa mwanamme anatakiwa alijue hilo. Lakini pia anapenda ushirikiano wa wazi na kusikilizwa. Anapenda ushirikiano wa wazi, mawasiliano ya wazi, na anapenda kusikilizwa. Mawasiliano, unapokaa kimya bila kuwasiliana naye, kuna kitu kinamkwaza, kuna nini kwa mwenzangu? Lakini anapotoa ushauri, anapotoa rai, wewe unaupokeaje? Hilo nalo analipinga, analipima katika maisha yenu. Sasa unapokuwa unamsikiliza, mnashauriana mpaka mnakiweka kitu mahala pake, yeye mwanamke anapenda hiyo.
Lakini pia anapenda kusaidiwa na kushirikishwa. Mwanamke anapenda kusaidiwa na pale anaposhindwa asaidiwe, lakini pia ashirikishwe katika mambo, ashirikishwe katika maamuzi, ashirikishwe katika utendaji kazi. Haya anayapenda sana mwanamke. Lakini anataka usalama wa kihisia. Usalama wa kihisia na ndio haswa msingi wa furaha yake. Usalama wa kihisia haswa, yeye ndio anakuwa amefika kilele cha furaha yake. Lakini pia anapenda utatuzi wa migogoro uwe kwa njia ya mazungumzo, uwe kwa njia ya mazungumzo. Pamoja na kuwa mwanamke anakuwa mwepesi kulia, lakini huwa anapenda panapokuwa pana mgogoro, pana tatizo, basi mazungumzo ndio yatatue ule mgogoro. Pamoja na kuwa analia, na kule kulia ni moja katika silaha zake, lakini anapenda kuungwa mkono katika maamuzi yake. Anapotoa maamuzi fulani, anapotoa rai fulani, basi huwa anapenda akubaliwe yale maamuzi yake. Lakini wewe kama mwanamume sio mwenye kumkubalia tu. Inawezekana labda rai aliyotoa iko kinyume, basi ujue busara namna gani ya kuitengeneza ile rai yake mpaka ikae mahala sawa sawa. Hilo ndio analipenda mwanamke. Haya kadhaa tuliyozungumza, pointi hizi sita ndiyo haswa saikolojia ya mwanamke katika maisha ya ndoa. Ukiangalia jinsi yalivyo, haya ndiyo yale yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha na Qur'ani imetufundisha. Husnul muamala, uzuri wa matendeano baina yako wewe na mwanamke. Hii ndiyo saikolojia ambayo unatakiwa uifahamu. Nilipenda nitoe kisa ambacho aslan ni kisa waqii, ni kisa ambacho kimetokea haswa. Nimehudhuria katika ndoa ya rafiki yangu. Nimefika katika ndoa na mimi nikakaribishwa nitoe nasaha katika ndoa hiyo. Nasaha ile niliyotoa, nilitoa mambo mengi, lakini ndani yake nilimwambia, huyu uliyemuoa sio mwanamme, umemuoa mwanamke. Mwanamke anatofautiana na jinsi ulivyo wewe. Unaweza kukaa naye mwezi mmoja, miwili, mitatu, ikabadilika tabia yake. Nikamwambia, nakuhusia bwana harusi, usimpige. Na kuomba nasaha hii ya mwisho uisikilize sana na uifanyie kazi. Kweli baada ya ndoa ile wamekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, amekuja ofisini yule bwana macho mekundu, anasema lazima niue mtu. Namwambia unaua mtu kwa sababu gani? Anasema haiwezekani mke wangu anitapike. Tulikuwa tunakula chakula, akanambia mimi nanuka, mimi niko hivi, akazungumza maneno mengi sana. Mimi nikawa nimetambua kuna kitu gani kilichompitia mke wake mpaka iwe hivyo. Nikainuka mimi kwa heshima nikamwambia, bwana nipe mkono, hongera sana. Akanambia mimi nakushangaa, mimi nakwambia nataka niwe mtu, anambia hongera. Nikamwambia hapana, mimi nakupa hongera, mkeo mjamzito. Nilimwambia moja kwa moja. Yule bwana nilipomwambia vile akatafuta kiti akaketi. Akanambia unasema kweli? Nikamwambia sasa nakwambia hivi, mkeo mrudishe nyumbani akapumzike kwanza, alafu baadaye na ukenda nyumbani twende pamoja. Rafiki yangu sana. Tumekwenda nyumbani kule, mimi nikamchukua pembeni yule baba yake mkwewe yule, nikamwambia mzee, na kuomba huyu binti mkamwangalie hospitalini, kuna moja mbili tatu kumetokea kwa huyu bwana, lakini inavyoonekana yule mzee muelewa, akasema itakuwa ni hivyo. Na kweli walipompeleka hospitali akakutikana ana mimba ya miezi mitatu. Waqia hii limetokea na wala sio ni tabia. Mwanamke anapofikia katika hali ile huwa anabadilika. Sasa vijana wanapooa au hata watu wazima wanapooa, kama hawajui saikolojia ya mwanamke na changamoto zinazowapitia wenzetu, utakuta wanaachana, wanapigana na kitu kama hivi. Na talaka nyingi zinatokea sasa hivi kwa sababu hiyo. Utakuta talaka nyingi zinatokea, watu wameoana kwa muda mfupi wanaachana. Na bahati mbaya wale wanaosimamia yale mambo ya suluhu, kutengeneza familia, wanakuwa hawajui, wanatoa tu maamuzi kwamba basi achaneni kwa sababu inaonekana hamwezi kuishi pamoja. Baada ya muda anakutikana yule binti ni mjamzito na anakwenda kujifungua, kisha mapenzi yao yanarudi kama kawaida. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo limetukia, linaonyesha wazi kwamba kuna haja ya maudhuu kama hizi kuzungumzwa kwa sisi wanaume Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema istausu binisai khaira. Hadithi hii ndugu zangu inahimiza sana, inahimiza sana, inasisitiza sana wanaume mahala walipo katika mazungumzo yao waelezane namna gani ya kutendea wema wanawake. Maudhui yangu napenda niishie hapa, na kama kutakuwa kuna mtu atakuwa na maswali tutumie muda huu kubadilishana mawazo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahu almusta'an.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Yahya Mgeni, Allah kujaze kila la kheri kwa mambo masita haya ambayo leo tumetustafidi nayo ya saikolojia ya mwanamume au mume kuishi na mkewe. Kama ndugu zangu Waislamu mliomsikia shekhe, hii mada ni mada nyeti sana, ni mada muhimu ya kujenga jamii, familia.
Naam.
Hivyo basi tutoe fursa insha Allah ya kuuliza maswali. Tunatumia taratibu ule ule ambao tunauzoea. Bonyeza star au nyota mara mbili kwenye simu yako ili upate kusikika unapozungumza, au unaweza ukatuma swali lako kwenye message kwenye namba zangu au namba za Sheikh Saleh. Tutasoma swali lako kwa niaba yako insha Allahu taala. Karibuni ndugu zangu, tumuulize shekhe kwenye mada hii ya saikolojia ya mwanamke, hasa inalenga sana upande wa mume kujua saikolojia hiyo insha Allah. Naam, karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam,
Naam, karibu Mustafa.
nilikuwa na ulizo kuhusikana na mada ya leo. Kwanza nimshukuru sana Shekhe kwa mawaidha yake, kwa sababu mada yenyewe imekaa vizuri sana kutokana na ulimwengu wa hivi sasa, na walio kwenye ndoa wanataka kutoka, wenye kutoka wanataka kuolewa, basi ndoa zimekuwa na mashakili kila aina. Swali langu liko hapa, kuna mifano ambayo ameweza kuitoa, alhamdulillah, mashallah, ni mizuri, lakini mi nataka nijue kwamba mara nyingi kuna baadhi ya wanaume hutumia kwamba mwanamke ni dhaifu, na wakitumia mfano hukumu ile iliyotolewa ya kupigwa. Mfano labda tuzungumzie, kuna baadhi ya makabila wapige wakisema kwamba wameruhusiwa na katika Qur'ani kwamba wapige wake zao, mfano kama vile wa Morocco, yani anampiga mwanamke, subhanallah. Je, kipigo hichi katika Qur'ani kimeelezwa kinamna hiyo au ni katika kumpiga kimafunzo isiwe ni kukathirisha? Lakini hivyo hivyo katika upande mwingine nataka kujua walivyoambiwa wanaume kwamba wanawake ni dhaifu, na pia amezungumzia kwamba tumetoka katika ubavu wa wanaume. Hii pia huchukuliwa kwamba sisi ni wadhaifu, lakini pia sio katika udhaifu vile ambavyo unavyozungumziwa, yani kwamba tunadharauliwa, kwamba hatuna thamani ile katika jamii, wakati sisi tunafahamika kama ndo walimu wa kwanza manyumbani. Nadhani atakuwa amenielewa Sheikh.
Naam. Naam, shukran, shukran Hajat. Naam, naweza kuanza kuzungumzia au tunakusanya maswali kwanza?
Naam, tu unaweza
Unaweza kunijibu inshallah.
kumjibu insha Allah.
Naweza kujibu.
Yengine akija baadaye tutauliza.
Mafuhumu ya kupiga katika Qur'ani lile pigo kama lilivyotafsiriwa, kama lilivyozungumzwa na Allah Subhanahu, darban ghaira mubarrahin, ni pigo ambalo lisilo jeruhi, pigo lisilo lenye athari. Pigo hili maana yake ni onyo na wala sio ugomvi, pigo la ugomvi hapana. Ni kama vile mwalimu anapomtandika mwanafunzi, hakuna ugomvi pale. Ukiona mwalimu mpaka anakunja shati, anakunja suruali, sasa anataka kumwadhibu mwanafunzi pale, sio kuadhibu.
Pale sio kumfundisha adabu, anataka kumwadhibu mtu, anataka kumuumiza, na huenda anaweza kuvuka mpaka. Na sheria ilivyotutaka sisi wanaume, inapofikia hapo kwamba mwanamme amuonye yule mke wake, lakini sio kumpiga mpaka amvunje jino, amtoe nundu, amrukie kichwa ngumi kama wanavyopigana nini wale watu masumbwi. Hapana, pigo lile ni pigo la namna gani ya kumrekebisha mtu, kumwongoza mtu, na lisiwe lenye kujeruhi. Na wanazuoni wamezungumza sana pale, wengine wanazungumza itumiwe nguo, wengine kwa ujumla kwamba sio pigo hilo la kumdhalilisha na kumtweza mwanamke. Ama kinachozungumza udhaifu wa mwanamke, hizi aya au hadithi zinazozungumzia mwanamke zinatakiwa zieleweke sana. Mwanamke katika dini, hakuna dini iliyompa heshima kubwa kama mwanamke, kama mwanamke. Mwanamke amepewa heshima kubwa sana na hana udhaifu huo. Kama udhaifu upo, basi ni ule udhaifu wa maumbile yake, na ndiyo maana hukuti kwamba wale watu wanaokimbia riadha wale, hukuti wanaokimbia riadha mstari mmoja umekaa wanaume na umekaa wanawake, wanakuwa wanawake peke yao na wanaume peke yao. Hao wamefanya hivyo ni kwa sababu wameukuta kuna udhaifu fulani kwa mwanamke, huo udhaifu wa kimaumbile na wala sio udhaifu wa kichamungu. Wanawake wanawezekana wakawa wachamungu zaidi ya wanaume, wanawake wanawezekana wakawa karibu sana zaidi ya wanaume, wanawake wana athari kubwa. Kwa hiyo udhaifu uliotajwa katika maandiko haya matakatifu, ukhti, haionyeshi udhaifu wa kiimani, udhaifu wa kiakili, udhaifu hapana, ni udhaifu ule wa kimaumbile. Labda niwe nimeliweka hivyo swali lako na jibu liwe namna hiyo. Wabillahi tawfiq.
Naam, shukran sana Shekhe kwa majibu yako na nimeridhika alhamdulillah.
Naam, naam.
Afwan, afwan.
Shukran Umu Mustafa kwa kuuliza swali hili, na tunamshukuru Sheikh Yahya kwa kujibu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie iwe faida kwetu sote wasikilizaji.
Amina.
Naam.
Amina.
Naam. Karibuni ndugu zangu katika imani, bonyeza stara nyota mara mbili kwenye simu yako ili upate kusikika inshallah unapozungumza. Simu zote zimesalia kwenye mute.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Haji Moji, karibu.
Naam, Shekhe Yahya, vipi mambo huko wazima bana? Sidhani kama unanikumbuka yani.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.
Musa hapa mimi Burundi yani. Mimi nina swali shekhe, nimeombwa niulize au nimuulizie mtu.
Naisikia. Naam.
Kwa hiyo swali limenijia, naliuliza kama nilivyolielewa.
Naam.
Ni kweli wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, arrijalu qawwamuna ala nisai, mpaka mwisho wa aya.
Naam.
Kwa hiyo katika maisha ya huku kwetu au magharibi ni kwamba mwanadada anafanya kazi na mume wake anafanya kazi, na kwenye aya inasema ya kwamba mwanamume ndo msimamizi wa mwanamke.
Naam. Naam.
Je, swala linakuja yani, na swala limeandikwa maneno marefu, lakini najaribu kukatakata ni kwa sababu jinsi nilivyolielewa ni kwamba naulizwa mwanamke, pesa ya mwanamke ikiwa anafanya kazi na mumewe anafanya kazi, je, ni haramu ile pesa mume kuitumia au ni haramu mwanamke kuitumia ile pesa kwa kuhudumia nyumbani?
Naam, naam. Naam.
Kwa sababu ile inasemekana kwamba ni majukumu ya mwanamume peke yake. Yawezekana mwanamume anatumikia pengine kwa mwezi sharia kama tuseme dola 1,000, alafu mwanamke anatumikia dola 3,000. Yeye yake anasemekana kama ile ni ya kwake, sio majukumu yako, sio majukumu yake yeye kuhudumia watoto au kuhudumia nyumba. Wewe mwanaume ni majukumu yako. Je, ile pesa ni haramu kwa sheria ya dini, haipaswi kutumika?
Shukran sana, shukran sana Haji. Naam. Ufafanuzi wa aya hii, arrijalu qawwamuna ala nisai, kawama, usimamizi huu ni usimamizi.
na wala sio mfumo dume, kwa maana kwamba mwanamke hana sauti, akiingia ndani ya nyumba basi mwanamke akae chini asikilize tu, hawezi kushauri. Hapana. Kawamu tumefundishwa katika utaratibu, mnapokuwa wawili basi mmoja awe amiri, awe kiongozi. Mnapokuwa watatu basi mmoja awe kiongozi. Sasa sheria imeweka mnapokuwa wawili, mke na mume, mume ndio anakuwa kiongozi, basi ni kiongozi tu na wala sio dikteta katika maisha yao. Ama kuhusu uchumi walionao, mwenye mamlaka, mwenye jukumu la kusimamia familia ni mwanamme, ndio anaweza kusimamia. Lakini ikitokea kwamba bahati mbaya mwanamme hana uchumi mkubwa kama alionao uchumi mwanamke, mwanamke huyu tunampa ilmu sasa, kwa kuwa maisha yao ni ya mume na mke, ni maisha ya ushirikiano. Mwanamke anatakiwa alitambue hilo kwamba mme wangu amekwama hapa, mimi nimsaidie katika swala lile. Kwa hiyo ikiwa kama yule mwanamke atatoa ile mali yake kwa ajili ya kuendesha maisha ya kifamilia pale, kumsaidia mumewe, mali ile ni halali wala haina uharamu ndani yake. Pamoja na kuwa mwenye jukumu la kusimamia ndoa, kwa maana kumsimamia mke na watoto kwa chakula, malazi na kila kitu ni mwanamme, lakini mwanamke pia anatakiwa atambue katika maisha kuna kupanda na kushuka. Inawezekana alimuoa akiwa na uwezo, sasa hivi uwezo wake umeshuka chini, yeye ana uwezo mwanamke, basi pale panapotakiwa kusaidia familia, kumsaidia mme wake, akifanya vile, yule mwanamke analipwa malipo makubwa sana, kwa sababu amesaidia kuimarisha maisha ya familia yao. Lakini hakuna uharamu wa kutumia mali ya mke. Labda uharamu unawezekana ukawa ikiwa kama mimi mwanamme na mali yangu sitaki kuitumia, nataka niitumie ya mwanamke, na hapa aslan haifai, sio vizuri. Wewe mwanamme una uwezo wa kuhudumia familia halafu ukataka kutumia mali ya mkeo, haifai. Manake tukizungumzia haramu pale tutahitaji tupate dalili nyingi ambazo zinazotia nguvu uharamu huo, lakini hakuna uharamu huo isipokuwa yale yanayoitwa maaruf, ule wema ule hapa haupo. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa aelimishwe kwamba mume wake anapokuwa ameingia katika msukosuko wa kimaisha na anaona maisha yalivyokuwa mwanzo sasa yamekwenda kinyume, ana uhalali, ana ruhusa kwake yeye kutoa mali yake kwa ajili ya kuendeleza familia ile. Hakuna uharamu sehemu ile pale. Lakini iwapo mwanamme anayo mali lakini anaibakhilia, anataka kutumia mali ya mke wake, hapa sio sawasawa. Utamwambia mwanamme huyu, wewe huishi kwa wema na familia yako. Kwa shukran. Naam sir.
Naam, shukran. Tunamshukuru Haji Sheikh Moji kwa swali lake hilo. Swali nyeti Sheikh, ni swali ambalo linasumbua sana huku, ndoa nyingi sana zina kesi nyingi sana.
Naam. Ni sahihi, ni sahihi hata huko pia.
Naam.
Naam.
Basi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukrani sana kwa shekhe wetu kwa kutuelimisha darasa nzuri. Allah akuwekee kwenye mizani yako ya hasanati. Naam, nikiendelea kwenye swala mdogo wangu Haji Moji hapo, mwanamke
Amin, amin, amin. Naam.
akiwa ameamua kutokana na masala ambayo mliopitia labda ya magomvi ya mume kutokuwa mwema ama tu masala ya kimaumbile ya wanawake, baadhi ni wagumu kwenye swala hilo la pesa, baadhi yao, sisemi wote, baadhi yao uelewa wao kwenye hilo swala la pesa ni mdogo. Ikiwa mwanamke ameamua kama hataki kutoa hiyo ushirikiano,
Naam.
mwanamume wengi anataka kulazimisha, sasa hiyo ni lazima mwanamke atoe. Hukumu inasemaje hapo kidini kwa huyu mwanamke? Hataki, ni haki yake, pesa ni ya kwake.
Hapana, hapana, hapana. Naam. Hapana, halazi.